Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tumekujuza, leo ni siku ya vijana. Kila Agosti 12 ni siku hii ambayo inawakumbusha vijana katika mambo kadha wa kadha na kitaifa. Maadhimisho hayo yamefanyika kule Dodoma na kuwakutanisha vijana mbalimbali, kauli mbiu ikiwa inalenga zaidi kuzungumza vijana na matumizi ya fursa za kidigitali kwa maendeleo endelevu, na ndilo ambalo tutagusia pia hapa tukiwa na miongoni mwa vijana ambao wameshiriki katika kongamano hilo. Pale ambapo mtandao utakuwa sawa, tutaweza kuungana naye Frida Muslimu, lakini kwa upande wa hapa studio tumemwalika Lucia Mwashala ambaye ni mshauri na mwelekezi wa chapa binafsi ama personal branding. Karibu sana Lucia.
Asante sana.
Karibu sana Lucia.
Heri ya siku ya kijana.
Heri kwenu pia.
Asante sana.
Asante. Heri ya siku kwako pia.
Ulikuwa
Nisahau kukutakia.
Asante sana. Ulikuwa wapi hujani brand?
Eh?
Maanake na mimi nahitaji kuwa branded.
Oh my God. Sidhani kama unahitaji kuwa brand, tayari ni face. Unaonekana kila siku na share brand yako kwenye TV.
Sihitaji kukuza brand sasa.
Eh?
Nipate consultancy ya kukuza brand.
Hakuna shida.
Safi kabisa. Leo ni siku na nimefurahi sana. Unajua unavyozungumzia masuala ya digital na vijana. Yaani naweza kusema ni kitu ambacho huwezi kuzungumzia vijana bila kuzungumzia masuala ya digital, mitandao ya kijamii, digital platforms. Ndio ulimwengu ulivyo hivi sasa. Wanasema Gen Z ndio iliko hivi sasa. Ehe, na wakati tunasherehekea siku ya vijana kuna mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri kwenye hili eneo la technology kwa upande wa digital ni eneo muhimu sana tukajua ni namna gani ambavyo vijana wanaweza wakatumia hilo jukwaa kuweza kufanya vizuri na kupata maendeleo na kutatua changamoto zao pia badala ya kuongeza changamoto, kwa sababu kuna mwingine anaweza akatumia digital platforms kuongeza changamoto. Lakini dhana ya vijana na digital unaizungumziaje kwa kuanzia?
Okay. So kwa ulimwengu wa sasa hivi kama ulivyosema, yani digitali na kijana ni vitu vinaenda sambamba. Tunaona kabisa kwenye ulimwengu kuanzia kwenye upande wa ajira mpaka ajira binafsi, kwa namna moja ama nyingine vitu vinaelekea upande wa digitali. Let's say tukija kwa upande wa ajira sasa hivi kuna some places, mfano hata CV, ukipeleka CV yako watahitaji background check ya how umejiposition kwenye upande wa social media.
Yes.
Ukirudi kwa upande mwingine, mfano mimi binafsi nikijitolea mfano, nilikuwa kwenye mambo ya ajira, ikapita wakati kidogo nikapata changamoto ya kupata ajira, lakini nikageukia kuangalia digitali. Huku kwenye digitali nini naweza nikatumia ambacho kikanisaidia na mimi nisonge mbele.
Yeah.
And that's where I started coaching. Kwa hiyo nadhani dhana ya vijana na teknolojia ni vitu ambavyo viko sambamba kabisa, havitakiwi kupishana.
Yeah.
Kijana wa leo.
Na umezungumzia hapo changamoto ya ajira ambayo ni kubwa sana kwa vijana, lakini kuna jukwaa hili la kidigiti ambalo vijana tunaweza kutumia huko.
Yeah.
Binafsi uliwezaje na kijana anawezaje sasa akaanza kuvuna hizo fursa ambazo zipo huko?
Sawa kabisa. Yes, yeah, umeniuliza swali zuri sana. Yani naweza nikasema kwamba digitali inatupa everything. Nilikuwa kwenye career ambayo nimesomea, nimefanyia kazi for almost more than 8 years. Umeona? Lakini digitali hiyo hiyo iliweza kunipa fursa nikaanza from scratch, yani kujifunza, kuangalia okay, huku kwenye digitali kuna vitu gani. Na vitu vyote hivyo nilivipatia mtandaoni. So nilirudi mtandaoni nikaangalia okay, YouTube, mitandao mingine ya kijamii, kuna hizi online courses, nikaangalia zipo fursa gani za kidigitali ambazo mimi kama kijana ninaweza kuzitumia zikaniingizia kipato. Yes, so nikaanza kusoma na kuresearch kuangalia okay, kuna changamoto gani kwenye jamii yangu ambayo kwa taaluma au uelewa nilionao ninaweza nikatumia kusaidia jamii yangu. Na ndipo nikaangalia okay, kipindi hicho nakumbuka watu wengi walikuwa wamefocus zaidi kwenye haya masuala ya matangazo, kusponsor sponsored ads na vitu kama hivyo. Lakini mimi nikaangalia kitu gani ambacho I can focus cha kwangu mwenyewe. Nikaona personal branding. Tuko kwenye jamii ambayo vijana wote tunaenda mitandaoni, lakini kwa namna gani kama kijana unaweza ukafanya vizuri, ukaonyesha your talent, ukaonyesha ile taaluma yako, ni kupitia personal brand, kujenga chapa, yani kujenga chapa yako binafsi, kuonyesha ile talent yako kwa namna ambayo itavutia watu husika. So haikuwa safari rahisi, lakini naweza nikasema kwa 100% Hiyo hiyo digitali ndio ilinisaidia kuanzia kupata knowledge mpaka namna gani ya kujiweka ili watu waweze kunifahamu kwa kiasi kikubwa sana ya.
Yes, na umegusia kuhusu career.
Yeah.
Aha. Na bila shaka watazamaji wetu wanatamani kujua kuhusu career yako na jinsi ambavyo uliona fursa sasa kwenye masuala ya digital ambayo yalikusaidia kwenye career yako.
Sawa kabisa. Mimi career yangu ni mwandishi wa habari. Yes, nimekaa kwenye vyumba vya habari, nimekuwa nikienda nikisaka habari na kuandika, nimefanya utangazaji wa vipindi kadhaa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niliona fursa ya kutap in moja kwa moja kwenye digitali. Kweli nilikuwa kwenye upande wa TV, upande wa broadcast TV, radio. Namna gani sasa ningeweza kuiweka hiyo career yangu kwenye social media? Ndivyo jinsi ambavyo nili transition kwamba okay, nina uwezo wa kuzungumza na watu, nina uwezo wa kuzungumza kwenye kamera vizuri,
Yeah. Naona.
nina uwezo pengine wa kuandaa maudhui kwa namna nyepesi ambayo watu wakaelewa.
Yes.
Kwa hiyo nikaileta directly hiyo kwenye upande wa mitandao. So sio lazima mtu mwingine, let's say yupo kwenye wanahabari, unaweza ukawa labda daktari, unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa labda ni mpishi. Kila mtu katika talanta yake. Digitali inatupa fursa kubwa sana ya kuweza kuonyesha kile tu tunachokifanya, na kama ukipata uongozi sahihi au elimu sahihi, kinaweza kikakuletea kipato, kikakufungulia fursa nyingi sana.
Yeah.
Tunaona vijana wengi siku hizi talents, kuna wengine ni wachekeshaji, wengine ni wapishi, wanapata fursa mbalimbali huko huko kwenye majukwaa ya kidigitali. Yeah.
Tukiangalia tunaona vijana wengi ni okay, nisitumie neno wengi, labda niseme kuna idadi fulani vya vijana ambao maisha yao wanachukua zaidi vitu ambavyo ni liability. Kwa mfano, nitakupa mfano, labda mtu anaweza amepata tu kipato kidogo akanunua gari ambayo inachukua hela kuliko namna ambavyo itampa hela. Huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine, labda mtu yupo kwenye mahusiano, mambo ya vijana ambayo yeye anahudumia hasa sisi watoto wa kiume.
Yeah.
Kwa upande pia wa mitandao ya kijamii, unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko Instagram, anatoka Instagram kwenda anaangalia tu vitu ambavyo vinakula bando. Yani maanake, yani bado anazidi matumizi zaidi
Anatumia zaidi badala ya kupokea.
Yeah.
Sasa ni kwa jinsi gani kijana anaweza akaingiza kuliko ambavyo anatoa in terms of uchumi kupitia digital?
Swali zuri sana. Kuna namna nyingi sana ambazo kijana anaweza akaingiza, na umeongelea swala ambalo nadhani kweli linatakiwa liwe very addressed, kwa sababu huwezi kuwa kila wakati unaweka bando, lakini hilo bando halikuingizii chochote.
Yeah.
Kama nilivyosema mwanzo, digitali inatupa fursa kubwa ya kuweza kuonyesha, kutangaza au hata kufanya biashara yako. Watu wengi naona hasa vijana wanaamini kwamba mitandao lazima mpaka niwe na biashara ndio inaweza ikaniletea kipato. Lakini siku hizi digitali inatupa fursa, hata kama una talent, hata kama una ujuzi, hata kama una changamoto ambayo umepitia, inaweza ikageuka kuwa kipato.
Yes.
Sasa ni kurudi tena na kukaa na kuangalia kutokana na background yangu au hapa nilipo, mimi hii mitandao inaweza ikaniingizia nini, eh? Inaweza ikaniletea faida gani? Okay, kila siku ninaangalia hizi aina ya content. Mimi sehemu yangu ni ipi? Naweza nikatengeneza aina gani ya content? Tunaona vijana wengi siku hizi wamegeukia upande wa like comedy, umeona dancing.
Yes.
Of course kuna extra zaidi ya hayo. Watu wengi wanaamini kwamba it's either lazima niwe na talent labda ya kuimba au niwe na comedy. But hata challenge ambazo umepitia, kuna mtu mwingine huko aliko anazipitia zile challenge, hajui namna gani ya kuzitatua. Lakini ukiweza kukaa ukajipangilia vizuri, ukazitatua yani zile challenge za watu, au ukajiposition kama biashara au kama mtu ambaye anatoa huduma fulani. For kama mimi I used coaching kutokana na talent nilionayo kwamba okay, background yangu iko kwenye upande wa mambo ya media, ninajua namna ya kuweza kuzungumza kwenye kamera.
Yeah.
Wapo watu wengi wana vipaji, wana talents, wana biashara, hawawezi kuzizungumzia kwenye kamera.
Yes.
So nimeigeuza hiyo kuwa sehemu ya kutatua changamoto za wengine. Kwa hiyo the same kwa kijana yoyote aliyopo, sio lazima kijana. Yaani Anybody can make money from social media. So lazima uwe na biashara au sio lazima uwe sio comedian or a singer ndio utengeneze fedha mtandaoni. Yeah.
Kwa inaweza ikawa kipaji ama inaweza ikawa biashara pia, unaweza ukatengeneza fedha.
Yes.
Sasa anaanzia wapi? Unajua kila mwaka vijana wanahitimu katika ngazi tofauti tofauti, wapo wengine katika ngazi ya vyuo, diploma, vyeti na kadhalika. Kwako tofauti kwa sababu masala umefanya masuala ya uandishi wa habari. Kwa yule ambaye labda amefanya masuala ya sayansi, amefanya masuala ya biashara, anawezaje akaanza huko kutumia hizi fursa ambazo zipo katika digitali?
Sawa kabisa, very good question. Yaani kwa njia nyepesi na urahisi, yani bila hata kumfanya ahisi kwamba ni swala fulani gumu. Wengi tuko social media, tuna post pictures, tuna post video zetu. The best way ya kuanza ni kuanza kushare ujuzi wako, kwa sababu social media watu wengi hata sasa hivi ambao tunaona wako reliable, either we take them as professionals au wataalam, tunagundua kwamba walianza kushare ujumbe wao. Hauwezi kuanza tu hapo hapo, yani let's say umeanza kushare leo watu wakakuelewa au ukaanza kuingiza fedha. Ndio maana tunarudi kwenye kitu kinaitwa kujenga chapa binafsi. Chapa binafsi lengo lake ni kukutambulisha kwa watu fulani ili uweze kupata either benefit fulani, manufaa fulani.
Yes.
Kwa hiyo lazima uanzie from somewhere. Haijalishi umemaliza kwenye udaktari, kwenye masuala ya sayansi, rudi chini, angalia kwenye jamii yangu kuna changamoto zipi, kuna ABCD na watu wanahitaji kujua nini, watu wanahitaji kujua hiki na hiki. Okay, nitaanza kuwa nina share kwa mawazo yangu kwamba jamani, kuna changamoto hii, maybe unatakiwa uiaddress hivi na hivi, kwa sababu njia nzuri ya kuweza kuvutia watu lazima ujiweke kwenye nafasi ya kuaminiwa. Lazima ujiweke kwenye nafasi ya kwamba huyu mtu ni mtaalam kwenye hiki kitu, anakielewa hiki kitu, ambapo tutakubaliana as long as umemaliza chuo, ipo elimu ambayo unaijua, yani lipo jambo ambalo unalijua watu wengine hawajui. Kwa hiyo the first thing ya kuanza nayo ni kuanza kushare. Kadri unavyo share ndivyo kadri hata unazijua fursa, ndivyo kadri ambavyo watu wanaanza kuwa karibu na wewe, kutaka kukujua zaidi.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa. Na tukiangalia ni kwamba wakati tunaadhimisha siku ya vijana kuna ajenda nyingi sana za kujadili, lakini tumechagua eneo hili la digital ama masuala ya kidijitali kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaonekana na fursa kubwa sana kwa vijana. Naona moja kati ya washiriki wamejiunga nasi tayari kwenye mtandao. Hilda.
Naam, Frida Muslim yeye yuko Dodoma, na kama ambavyo tulikujuza awali, kongamano hilo lilifanyika kitaifa kule Dodoma na amekuwa miongoni ama amekuwa sehemu pia ya kongamano hilo, na tutasikia kutoka kwake. Frida, habari za hapo na karibu sana.
Asante sana, habari ya asubuhi.
Naam, hapa ni njema kabisa.
Okay, asante sana.
Salama.
Tunafurahi sana kuwepo Dodoma kwa ajili ya maadhimisho rasmi hasa hasa ya kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambayo kila mwaka yanakuwa yanaadhimishwa tarehe 12 mwezi wa 8.
Asa,
Na kwa kweli maadhimisho haya yamefana sana na vijana kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania wameweza kufika hapa kwa wingi kuonesha kuwiwa na kutaka kuwa part ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya vijana katika sekta mbalimbali kama za kielimu, za kiafya, yes, na za kiuchumi. Na mwaka huu kauli mbiu yetu inasema vijana na fursa za kidigitali kwa maendeleo endelevu, kwa sababu tupo katika dunia ya kimtandao, tupo katika dunia ya mabadiliko ya kidunia, tunaelekea kwenye dunia ya kidigitali zaidi.
Na wakati huu Frida umegusia zaidi masuala ya fursa.
Kwa hiyo sisi kama vijana tunatumiaje fursa hizi zinazopatikana kwenye platform mbalimbali za kidigitali kama fursa ili ziweze kutuinua na kuboresha maisha yetu kwa namna mbalimbali. Na kwa kweli kumekuwa kuna makongamano tarehe 10 na 11 kumekuwa kuna makongamano mbalimbali ambayo yanaendelea kusimamia dhima hii ya kumsaidia kijana kuweza kuchukua zile fursa ambazo zinapatikana katika maeneo ya kidigitali kuweza kuleta maendeleo endelevu.
Naam, Frida, sijui kama unatupata.
Na ninaposema maendeleo endelevu ni yale maendeleo ambayo kufanya maendeleo bila kuathiri kizazi cha sasa hivi na
Frida unatusikia?
Frida.
kizazi kijacho. Yes.
Naam.
Na kwa kuwa naomba nizungumzie kwa ufupi namna gani ambavyo kongamano haya yamekuwa yakinufaisha kijana kwa namna tofauti.
Naona
Kwa mfano, siku ya kwanza ya kongamano tulipata nafasi ya kutoa maoni yetu kama vijana, kutoa michango yetu kwenye dira ya maendeleo. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi tume inaandaa TDV 2050 ambayo ni dira ya maendeleo ya taifa letu mpaka mwaka 2050. Na ukiangalia mpaka 2050 sisi vijana ndio tunakuwa akina mama na watoto wetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tumepata nafasi nzuri sana tukiwa katika kongamano hili kutoa maoni yetu. Na kwa kweli nikwambieni tu kwamba vijana wamekuwa mstari wa mbele sana kutoa maoni yao kwamba ni kitu gani wanahitaji kiwepo kwenye hii dira ambacho kitatunufaisha sisi vijana kwenye masuala ya elimu. Kwa mfano naweza katolea vichache. Tumekuwa tuna wizara ya vijana, lakini kuna kijana mmoja alisimama akasema anaomba serikali pamoja na wadau wengine mbalimbali waweze kusaidia katika kila wizara kuwepo kuna specific desk ambayo itakuwa inamuaddress vijana, kwa sababu kuwa na wizara moja tu ambayo ina address vijana wote wa Kitanzania inakuwa haileti, inapiga hatua lakini haileti yale maendeleo yenye tija. Kwa hiyo tunaomba katika kila wizara, kama ni wizara ya madini, iwepo sekta ambayo specifically ya la vijana, kama ni wizara ya kilimo, wizara ya elimu. Hii itasaidia kuconnect mambo ya vijana na kuweza kusukuma mbele.
Asante sana Frida.
Lakini
Naona mtandao unatupata bila shaka. Nadhani yako mengi pia ambayo mlijadili, lakini tungependa pia kufahamu zaidi hasa katika kufikia hizi fursa za kidigitali. Vijana wameambiwa nini? Ni mambo gani ambayo wanapaswa kufanya ili kuzifikia?
sawa. Kwa mfano kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali kwenye mashirika ya kiserikali kama TCRA pamoja na mashirika ambayo sio ya kiserikali ambao wamekuja hapa kuonesha jinsi gani vijana wanaweza kutumia fursa za kimtandao. Kwa mfano sasa hivi tuna swala la akili mnemba, si ndio? Akili mnemba imekuwa tunaita AI, imekuwa ikitumika na vijana wengi bila kujua ni nini na namna gani nzuri ya kuweza kuitumia. Lakini kwa kupitia hii kongamano kuna vijana ambao ni wabunifu, kuna vijana wametengeneza applications, kuna vijana wametengeneza website, kuna vijana wametengeneza bots, chatbots ya kuweza kusaidia vijana katika masuala ya elimu, na walipata fursa ya kuonesha zile bunifu zao. Na kwa kweli serikali imekuwa kwa kupitia Wizara ya Vijana imekuwa mstari wa mbele kuunganisha vijana hawa wabunifu na wadau mbalimbali wa maendeleo kama NMB walikuwepo pale, ambao wameweza kuwapa fursa na kuweza kuchangia maendeleo, bunifu hizi ziweze kufikia vijana wengi na ziweze kuleta tija zaidi. Lakini mbali na hapo, kongamano hili limeweza kusaidia vijana ambao wanajiendeleza kwenye masuala ya kidijitali, kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kilimo, kuweza kuwakutanisha na wadau mbalimbali, kuweza kujua namna gani ambayo wanaweza kusogeza mbele zile bunifu zao, lakini pia kuweza kuwapatia pesa au zile tunaziita soft loans ya namna gani ya kuweza kuscale up hizi biashara zao ziweze kuwa na tija zaidi. Yes, kwa kweli vijana wamenufaika kwa kiasi kikubwa.
Sasa kwa kijana ambaye hajapata fursa pia ya kuhudhuria kongamano hilo, na matamanio ya kufahamu zaidi, kwa muktasari tu kwa sababu pia muda wetu si rafiki, ni vitu gani hasa azingatie katika kufikia fursa hizi ambazo zipo kidigitali, na nyie ambao pia mmepata nafasi hiyo, nini ambacho unaweza kumwambia kijana yule ambaye hajapata wakati nafasi hiyo kwa sasa kuhudhuria?
Yes. Kwa hiyo key takeaways hata kwa vijana ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuwepo hapa. Cha kwanza kabisa, sisi wote watumizi wa mitandao ya kijamii ni wengi sana na watumizi wa hizi digital platforms ni wengi sana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akipanda pale akiongea, alikuwa akitoa rai kwamba tuwe watumizi wazuri na namba moja mabalozi wazuri wa watumiaji wazuri wa hii mitandao ya kijamii kuweza kutunufaisha. Kwa mfano, una biashara yako hujapata nafasi ya kufungua duka bado, unaweza kutumia online platforms kama Instagram, TikTok kutengeneza content, kuweza kuiambia Tanzania na dunia kwa ujumla nini unafanya, sababu kwa kupitia mitandao hii ya kijamii unaweza kufikia watu wengi zaidi kuliko kutengeneza duka tu na kufikia watu wale wale ambao wapo. Lakini zaidi sana tuendelee kujifunza. Mitandao hii ya kijamii na hizi digital platforms ina resource nyingi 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 sana. Unahitaji ujuzi fulani. Sasa hivi umesomea udaktari, kwa sababu pale kama leo, I mean jana tulikuwa tuna daktari ambaye kwa kupitia Insta, kwa kupitia YouTube aliweza kuvumbua. Sasa hivi anatengeneza mabegi ambayo yanatumia sola, ambayo kama tutakuwa tumeona mabegi ambayo unakuwa na uwezo wa kuchaji. Yes, yule ni daktari lakini alikosa ajira, lakini akajiongeza ujuzi wake, akaanza kuwa fundi cherehani na sasa hivi anatengeneza mabegi, anasambaza Tanzania na nchi za nje. Kwa hiyo tuweze kutumia hii mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza zaidi na kwa ajili ya kutuletea maendeleo yenye tija kama kujiongezea uchumi. So that was the main point. Lakini zaidi sana jamani, tunaendelea kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia ambao unakuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni kilio cha watu wengi kwamba ni namna gani tunaweza tukaendelea kutoa elimu kuhusiana na namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na ukatili wa kijinsia ambao unakuwa unaendelea katika hizi digital platforms. Kwa hiyo I still call out young people pamoja na vijana wengi tuweze kuwa responsible, tuweze kuwa mabalozi namba moja wa watumiaji sahihi wa mitandao ya kijamii, kwa sababu unapokuwa mtumiaji sahihi wa mitandao ya kijamii, vivyo hivyo ambavyo kila mtumiaji mwingine anaweza akanufaika vizuri zaidi na akaishi kwa amani na furaha.
Mm.
So yes, asante.
Asante sana Frida, na kushukuru sana kwa kutenga muda kuzungumza nasi asubuhi ya leo na kutakia majukumu mema.
Nashukuru.
Naam, ni Frida Muslimu ambaye ni miongoni mwa vijana ambao wamehudhuria katika kongamano la kule Dodoma kitaifa la siku ya vijana, akitujuza miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakijadili, na amegusia hapo, mbali na fursa kuna upande huu mwingine vijana wanapitia pia ukatili huko mitandaoni, lakini kuna mambo ya utapeli. Unajua kila kitu wanasema kina faida na hasara, ndo kama vile Gunda faida za umaskini ni nini sasa?
Yeah. Kabisa.
Sasa katika hasara kijana anaweza vipi akajikinga wakati anazifikia zile fursa asiweze kupata madhara?
Yeah, kuna mambo mengi mtandaoni, kuna bullying na vitu kama hivyo.
Yeah, very true.
Mm-hmm.
Yes, kuna namna nyingi sana ya kujikinga. Kwanza kabisa ni kuna hiki kitu kinaitwa kwa sababu unapo avoid kitu lazima kuna vitu kwenye upande wako hakikishe kwamba viko sahihi. Cha kwanza kabisa kweli tunatumia hizi fursa, lakini ni kuhakikisha kwamba tu overshare, yani hauweki kila kitu chako mtandaoni, kwa sababu hiyo itakurahisishia sana kuepusha vitu ambavyo sio vya msingi.
Mm-hmm.
Lakini pia ni kuelewa kwamba mtandaoni kuna aina tofauti tofauti ya watu na watu wana mitazamo tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ili kuweza kuepusha afya yako ya akili kukutana na vitu kama hivyo, ni kutambua kwamba upo sehemu ambayo ina watu tofauti. Kwa hiyo watakuja watu wenye mitazamo mbalimbali, lakini hakikisha kwamba wewe kile unachokifanya una uhakika kwamba kiko sahihi. Lakini pia matapeli, kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana. Ina maana mtu kabla huja purchase kitu, hujanunua kitu au hujafanya maamuzi either kuingia maybe program. Mfano watu wengi utakuta nilijiunga program fulani, hawa watu ni waongo, ni wa nini?
Mm. Hela zake zinapotea huko, hata hizi kile kidogo alichokuwa nacho.
Hela zimepotea. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa sahihi, sio tu umeangalia peji ya mtu umeshafanya uamuzi. It's either kama inawezekana ni kitu labda cha kwenda directly ukahakikishe, basi fanya hivyo, au unaweza ukatafuta recommendation kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mfano kwenye bidhaa, mtu usinunue tu bidhaa umekuta peji pale, hata muhusika wa peji mwenyewe hayupo, amejaza tu.
Mm.
Tunarudi hapo kwenye personal branding, mfanya biashara amejaza mapicha tu,
Hana picha yake hata moja.
Yes.
hana picha hata moja. Unanunuaje kitu pasipo kupata ile recommendation kwamba niliwahi kununua, au umeona kwa namna fulani huyu mtu amekuwa akifanya kazi na watu tofauti. Kwa hiyo ni vitu fulani vingi sana ambavyo mtu natakiwa uvihakikishe kwamba upande wako uko sahihi, lakini pia usiwe mtu wa kuwaamini watu kirahisi.
Mm.
Mitandaoni watu wanaonyesha sura ile wanaotaka kukuonyesha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu tu wa kufanya maamuzi papo kwa hapo, tafuta watu au tafuta namna ambayo ufanye maamuzi kwa hapo kwa hapo. Either uliza watu au shirikisha watu. Umeona? Yaani kuna vitu vingi sana vya namna hiyo ili kuepusha hizi changamoto ambazo zinakuja na mitandao.
Mm-hmm.
Haya, tunakushukuru sana. Tuendelee kutakiana eh? Heri ya siku ya vijana duniani kabisa.
Yes.
Asante sana Lucia, tunakushukuru sana, na bila shaka pia umenufaika na haya ambayo tumekuwa tukijadili, hasa namna ambavyo vijana wanaweza wakatumia fursa za kidigitali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Tulikuwa na Lucia Mwashala ambaye ni mshauri na mwelekezi wa chapa binafsi ama personal branding. Asante sana Lucia. Na tulijiunga pia na kijana miongoni mwa vijana walioshiriki katika kongamano la kitaifa la vijana lilofanyika kule Dodoma, Frida Muslimu. Tunakamilisha hivi kwa sasa.